Baby, unajua tukiambia watu kuhusu sisi, ndakuwa huru kukumbatia mbele za watu.
Unataka kuniambia hauoni aibu kuonekana na mimi?
Naona ni aibu kuonekana na mwanamke ninayempenda.
Hakuna matata. Mkono wako unaelekea wapi? Na kuona uko na kitoto cha 2000. Mungu wangu.
Alijiuliza ameingiaje humu na mlango ulifungwa.
Nishajua ameingiaje, aliiba ufunguo wangu wa ziada. Samu, unamkumbuka mama yangu?
Nafurahi kuonana na wewe Debora. Natamani sana usingenikuta nimevaa hiki kiboksa.
Hata mimi sikutegemea kabisa Bagwitu kama nitakuta umemkunja mtoto wangu kwenye meza ya jikoni kiasi hicho.
Nisamehe sana mama.
Tuachane na hayo, tuende kwenye mambo ya msingi. Niambie mama, baba yangu amefanya kosa gani sasa? Baba yako amefariki.
Maadamu hakujua afanye nini. Kabla hujaondoka hapo chini kuna story ya udada aliyemuomba rafiki yake mwenye bonge moja la mshepo amtege mume wake ili ajue kama mume wake anampenda kweli au la. Pia hapo chini kuna bonge moja la story ya udogo ambaye aliona liwalo na liwe akamtongoza mwalimu wake. Pia hapo chini kuna story ya mchungaji ambaye alitakwa na binti mwenye pepo la ngono. Story zote hizo zinaisha, hazina part 2 wala nini. Naomba like, subscribe, share, comment. Usipotaka usishare, usilike, usisubscribe, usicomment. Simu ni ya kwako, bundle la kwako, sikupangii cha kufanya. Asante kwa kuitazama FredFlix TZ. Hakuna FredFlix TZ bila wewe.